Karibisha mwakilishi wa familia, mtoto wa kiume wa marehemu Mzee Lubala.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Leonard Lubala. Mimi ni mtoto wa tano katika familia ya Mzee Lubala. Kwa niaba ya familia ya Mzee Lubala walioko hapa Tanzania na wengine ambao tunaishi nao kule Marekani, na chukua fursa hii kuwashukuru kuanzia kiongozi mkuu wa nchi hii, rais wa nchi hii, viongozi wakuu wa chama, viongozi wa mkoa huu wa serikali na wa chama, yaani kumaanisha mkuu wa mkoa, kwa sababu yeye ndiye ametupa hata nafasi ya kuwepo mahali hapa. Kama familia hatuna maneno mazuri zaidi ya kuwashukuru kwa jinsi ambavyo mmetupatia kibali cha kuweza kushiriki pamoja nanyi katika kumwaga mpendo wetu baba yetu Mzee Silvester Lubala, ambaye Mungu alimpendelea kuwepo hapa duniani kwa miaka 94. Nadhani kila mmoja angetamani kufika miaka hiyo. Kwa hiyo kwa maneno hayo ninapenda kuwashukuru sana wakazi wote wa hapa Mwanza, wa Kitangiri, Kirumba na maeneo yote yanayozunguka mahali hapa, kwa jinsi ambavyo mmejitoa kwa wingi, mmeacha shughuli zenu mkaja kuungana nasi. Mungu mwenyewe awalipe. Sisi hatuna kitu cha kuwalipa. Mungu awalipe, awabariki, akutane na mahitaji yenu yote.
Kwa niaba ya serikali ya mkoa, sisi tunatoa pole sana kwa bibi na wajomba zangu na shangazi zangu, lakini kwa namna nyingine wengine ni watumishi wenzetu kwenye serikali. Dr. Angeline Mabula ni naibu waziri wetu wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, lakini ni mbunge wa jimbo la Ilemela. Kwa ni kiongozi mwenzetu, ni mtumishi mwenzetu wa umma. Hii imetugusa kwa namna hiyo, lakini kingine ni kwamba mzee, kama ambavyo katibu wa chama amesema, aliwahi kuwa mkuu wa wilaya ambao ni nafasi ya kiserikali, na wakati wao tunaamini walifanya kazi kubwa sana ya kujenga nchi, na wengi hapa tunajiuliza, sisi wengine hatujafika hata nusu ya umri wake, lakini tumechoka. Sasa tukawa tunajiuliza, hivi tuombee tufike au tuombee tuishie tu? Manake katika hali yetu hii tukafika umri wake tutakuwa ni mateso kwa wengine. Lakini Mungu amemjalia sana umri, lakini vile vile kwa maana ya watoto na mchango wake kwa jamii, amechangia sana kwenye maendeleo ya nchi yetu, na hilo limethibitishwa. Mheshimiwa Rais jana alishiriki, lakini vile vile ametoa salamu na viongozi wengine wamesema nifikishe salamu kwa familia, wanajua, ila kwa ratiba zilivyokaa wengi wameshindwa, lakini wengine tutaungana nao tena kesho, wanaendelea kuja kwa ajili ya kushiriki. Nawashukuru sana Baba Paroko kwa huduma hii, na sisi kama serikali tutashiriki mpaka tutakapomaliza kesho, tukiwa vile vile ni wanajamii.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.